Kabisa wananchi, na tunawasihi sasa wananchi wote wajifunze kupaza sauti zao katika kutetea uhai wao. Kwenye hili sio kutetea demokrasia, kwenye hili ni kutetea uhai, it's about our life. Tuendelee kukaa kimya tufe kama nzige, ama tupige kelele hatua zichukuliwe? Serikali lazima itambue sisi raia hatuko tayari kuendelea kukaa kimya. Na sisi kama Chadema tumeamua kabisa kwamba tunasimama na Watanzania katika mambo kadhaa ya msingi ambayo nitaeleza hapa, kuitaka serikali ichukue hatua, la sivyo hatutakubali kuendelea kufa kama nzige kwa sababu eti tuna woga fulani. Tunataka viongozi wetu watambue kwamba madaraka yao wakati wote ni umma wa Tanzania katika umoja wake. Kwa hiyo uwe kiongozi wa serikali, uwe kiongozi wa kidini, mwisho wa siku unakuwa kiongozi kwa sababu unao unaowaongoza. Sasa hao unaowaongoza wanapokufa, tukaona tunapotea, tukaendelea kukaa kimya, hapana, tutakuwa sisi ndio wajinga.